Nimeamua kuita waandishi wa habari leo kwa sababu na jambo kubwa naenda kulifanya jimboni kwa ajili ya kumpongeza mama kwa kazi nzuri anazozifanya. Kwa kipindi cha mwaka mmoja au kama na miezi kadhaa ya mama Samia jimboni kwangu amenifanyia mambo mengi sana. Kwa hiyo sina budi kumshukuru na kumpongeza. Kwanza kitendo cha kufuta tu watoto wanao, yani kuongeza watoto wale ambao wanatoka form 4 kwenda form 6 kwamba elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6, mimi nisaidia sana kwa sababu katika nilivyoingia tu kwenye ubunge wangu nilikuwa nasomesha watoto ambao wanakosa ada wa kuanzia form 6 kwenda form 5 kwenda form 6. Kwa hiyo hawa tayari mimi atakuwa ameshanisaidia. Nilikuwa nasomesha watoto mwaka jana tu nimesomesha watoto wasiopungua 150 kwa kuwalipia ada. Kwa hiyo mwaka ujao ina maana tayari mimi atakuwa ameshanigusa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo sina budi kumpongeza na kumshukuru sana. Lakini pia kwenye upande wa TARURA, jimbo la Ulanga halijawahi kupata bajeti zaidi ya milioni 500. Lakini katika bajeti iliyopita tulipata bilioni 2.2 kwa ajili ya barabara za TARURA. Sio jambo dogo, kuna vijiji vilikuwa havijafikiwa na barabara, mwaka huu barabara zimeenda kufika. Lakini jimboni kwangu kulikuwa na tarafa mbili zilikuwa zimekosa vituo vya afya. Mama Samia amenifanyia makubwa sana, kwa hiyo nimepata vituo vya afya viwili kwenye tarafa mbili tofauti. Acha vizahanati, acha majengo ya shule, acha. Kwa hiyo ni mambo mengi, yani sina sababu ya kuacha kumpongeza na kumshukuru. Kuna ngoma yetu kule inaitwa Sangula, sisi ni Wapogoro wa kule. Kuna ngoma yetu inaitwa Sangula. Kwa hiyo watu watacheza sana Sangula hiyo siku. Yeah. Na hii ngoma na katika mipango yangu pia nilikuwa nataka kuifanya ngoma ya Sangula pia kuifanya na yenyewe pia itambulike Tanzania. Kwa hiyo hiyo siku itafanyika na wageni watakuwa ni wengi sana. Kuna wageni wa kitaifa, tunajaribu kuongea na wageni wa kitaifa tuone utakao wawepo, lakini wageni wa kutoka mkoani pia watakuwepo. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia watashuhudia Sangula jinsi gani inachezwa na inapigwa. Tumepanga pale atakuwepo Matonya, atakuwepo Msaga Sumu, atakuwa dada mmoja anaimba tarabu, lakini kuna uwezekano pia wakaongezeka kwa sababu nataka kuifanya kubwa. Niliifanya kidogo, lakini naona mwitikio umekuwa mkubwa, kwa hiyo tunaweza tukaikuza na yenyewe ikawa kubwa zaidi. Tarehe 16 itakuwa ni uzinduzi katika tarafa ya Mwaya. Tarehe 17 tutaenda kufanya tarafa ya Lupiro, na tarafa zilizobaki itakuwa ni muendelezo. Tuna tarafa 4. Kwa hiyo kila tarafa nitaenda kufanya. Tunategemea, tulikuwa tunajaribu kuongea, nilikuwa naongea na Shaka, na pili nilikuwa naongea pia na naibu katibu mkuu Mama Christina Mndeme, nione kati hao wawili mmoja atakuja au kama atapatikana mlezi wa mkoa wa Morogoro Mama Castico, tutajaribu kuongea naye, lakini tunaamini watapatikana tu ambao watakuja kwenye tamasha.
Kwa upande wa serikali,
Upande wa serikali tulikuwa tunategemea mkuu wa mkoa wa Morogoro pia atakuwepo.
je, wazee wa kimila
Wazee wa kimila lazima wawepo. Wazee wa kimila lazima wawepo kwa sababu yani kijiji bila wazee ni uhuni. Yaani huwezi kufanya tamasha kubwa kama hili afu ukawaacha wazee, haiwezekani.
kuna zawadi zozote katika tamasha?
Tutafanya mashindano kama ya mpira wa miguu, kutakuwa na zawadi zinatolewa, kutakuwa na baadhi kama kuvuta kamba na hivyo vitu vingine, na hivi vyote vitakuwa na zawadi zitakuwa zinatolewa pia. Lakini kwenye vikundi vya ngoma kama hivyo vya Sangula pia zitatolewa kwa kikundi ambacho kitafanya vizuri, kwa sababu tutachukua vikundi sehemu tofauti tofauti kutoka jimbo zima, kwa sababu jimbo la Ulanga kiukweli ni jimbo kubwa pia. Na ukizungumzia kwenye majimbo makubwa ya mkoa wa Morogoro, ni jimbo la Ulanga pia ni kubwa sana. Kweli ina eneo kubwa sana. Kwa hiyo tutakusanya watu kutoka sehemu tofauti tofauti na wenyewe waje waweze kushiriki. Na ni kwa vile hatuendi kulifanya sehemu moja, tutafanya tarafa tofauti tofauti. Tutafanya tarafa zote. Kwa hiyo tutawagusa kila watu. Kwa wale wa kutoka tarafa ya Mwaya watakuwepo na vikundi vya ngoma kutoka tarafa ya Mwaya, tukija tarafa ya Lupiro, tarafa ya Mwenge mjini, tukija tarafa ya Lupiro, vyote watakuwepo watu tofauti tofauti na vikundi vya ngoma kutoka sehemu zile, na watashindana wenyewe.
Utalihitaji ile tamasha?
Tamasha linaitwa Alipo Mama Samia, Ulanga Tupo. Ratiba ya tamasha itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 16 tutakuwa tunazindua rasmi tarafa ya Mwaya, na tarehe 17 kuwa na muendelezo tutafanya tarafa ya Ruaha. Tarehe 23 tutakuwa Vigoi, ina maana ni Mahenge mjini, ndo makao makuu ya wilaya, na tarehe 24 tutaenda kumalizia tarafa ya Lupiro. Ni waase wananchi wajitokeze kwa wingi, tuna jambo kubwa tunaenda kulifanya, na jambo hili sio dogo kwa sababu kwenda kumpongeza mama kwa yale ambaye ametufanyia wana Ulanga sio jambo la mbunge, ni jambo la mbunge na wananchi wake na wapiga kura wake. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja ili tuweze kumpongeza mama, ni mambo mengi ameyafanya.